Unajua, ukisoma ibara ya 48 kifungu cha kwanza na ukisoma, yani kwa ujumla ukisoma katiba yetu na ukisoma sheria zetu za ulinzi, utagundua kwamba kwanza niseme kwanza Chalamila ni mtu ambaye mimi na doubt capability yake ya uongozi. Ni mtu ambaye kama kuna ka workshop arudishwe na asipewe vyeo vikubwa, apewe katibu tarafa kushuka chini. I think is a misguided missile, na ni mmoja ya viongozi wanaochafua waliowateua wakiamini wanawasaidia. Sijui, lakini mimi sijawahi kuona kwamba ni mahali gani Chalamila aliwahi kutoa madaraka na kuwa rais wa nchi hii kiasi ya kuwa na mamlaka ya kuliamuru jeshi. Hana hiyo mamlaka Chalamila. Na yote hii ni mwendelezo wa zile siasa za kitoto, za kijinga, cheap popularity, watu kutafuta siasa kwa tumbo na kutokufikiri zaidi. Unapochaguliwa kumsaidia kiongozi wako, unaposaidia kuteuliwa kumsaidia rais wa nchi, ni jukumu kubwa. Nyie ndio mnaotakiwa mtengeneze taswira na mumtengeneze yeye namna anavyo, kwa sababu nyinyi mnakuwa karibu zaidi na watu. Sikilizeni watu wana madhira gani, sikilizeni jamii na matatizo gani, jamii na changamoto gani. Kaeni naye, msaidieni kwa kumweleza vema na kumshauri ipasavyo. Lakini kauli kama ya Chalamila ipuuzwe. Na mimi tuko tunatafakari na wenzangu kuona ni kwa sababu tulikuwa tunajaribu kutaka kuchukua hatua zingine zaidi dhidi yake, lakini vivyo tukaona kulingana na mfumo tulionao ni vizuri zaidi tu kwenda huku kwenye maandamano kwanza, ili tuweze kupata katiba mpya, tuweze kupata mfumo mzuri wa sheria, tuweze kupata kuwa na mahakama ambayo itakuwa na uhuru wake ulio kamili, ili sasa unapompeleka mtu ujue unampeleka sehemu stahiki ambayo kweli sheria itapata tafsiri inayostahiki. Kwa hiyo watu wampuuze kwamba kwanza Chalamila hana uwezo huo kisheria, na itakuwa ni aibu kwa jeshi. Na jeshi likitoka tutataka declaration, kwa sababu hiyo itakuwa imeingilia utawala. Tuna utawala wa sheria na haki za binadamu ambazo ni moja ya mambo ambayo yako kwenye treaty ya Afrika Mashariki, lakini bado mkataba wa Afrika kuhusu haki za binadamu. Lakini tutaweza kwenda kutafuta declaration kwenye mahakama nyingine, na itakuwa ni kama jeshi litatoka, tutatangaza sisi wananchi kwamba this now is a military state, na kwamba tunaendeshwa kijeshi. Constructive is a military state, tunaendeshwa kijeshi na jeshi limejiingiza katika masuala ya kiraia kwa namna ya kukwaza haki za kiraia. Ni jambo ambalo nchi yetu ina mikataba ya kimataifa, tutalipeleka. Tumeshaanza kuandaa baadhi ya nyaraka kwa sababu it's unpredictable. Nilitarajia mpaka leo wao wametoa a very strong statement ya kuonya wanasiasa wanaojaribu kuliingiza jeshi kwenye mambo yasiyohusiana na majukumu yake ya kisheria, ya kikatiba ambayo jeshi letu limepatiwa. Kwa hiyo tunaamini jeshi lina watu wenye uweledi, lina wataalamu na wataona upuuzi huu na kutoa tamko la kukemea hichi kitu, au hata kutoa tamko, kutoa tamko basi kumueleza muhusika basi aliepushe kulihusisha jeshi kwenye mambo ambayo ni majukwaa ya kiraia katika kutekeleza haki mbalimbali za kikatiba. Maandamano is one form of expression. Nani atakuzimia maiki kwenye maandamano? Tuandamane, tutoe taarifa. Lakini mimi jambo lingine la kushauri ni kwamba lazima wakati wa kuandamana, kwa sababu tumegundua jeshi la polisi limekuwa na matumizi mabaya, ni kwamba tutalipa taarifa na wote tukubaliane kwamba tusikubali kuzuiwa na polisi, kwa sababu kuna collusion kati ya utoaji haki na polisi. Mimi nilizuiwa kufanya maandamano, nikakata rufaa kwa waziri immediate. Waziri akakaa kimya, hakujibu mpaka leo. Unaenda mahakamani, kesi kwenye PO anaamua kesi ya msingi. Kwa hiyo vyote haya yanatupa haki kwamba wana ushahidi, hata Chadema wana ushahidi, watakuwa huwa utumie kama ushahidi kwamba ni lazima tuandamane, watake wasitake. Sisi tutaenda, tutakuwepo Dar es Salaam tarehe hiyo. Tukikamilisha tu majukumu yetu tutahakikisha tunakuwepo Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano. Hatuwezi kuwaacha wenzetu katika jambo hili la msingi na kubwa la taifa waandamane wenyewe. Tutakuwa pale kusolidarity, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka kieleweke.